Ya jeshi, mkuu wa majeshi aahidi weledi zaidi akisifu ushirikiano kwa wananchi. Undani wa habari hiyo unaipata katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa 4. Basi kuna undani wa habari hiyo, lakini habari hii pia naikuta katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wao waandika Rais Samia aisifu JWTZ ulinzi kwa wananchi kwa miaka 60. Dr. Tax ajivunia heshima kimataifa, mkuu wa majeshi aishukuru serikali. Na katika habari picha hapa namuona Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan akikagua gwaride rasmi la miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ katika uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam jana Septemba mosi. Lakini habari hii pia tunaikuta katika gazeti la Majira. Wao andika Rais Samia ajivunia miaka 60 ya JWTZ, asema limeendelea kusimamia misingi ya kuanzishwa kwake, lampa matumaini makubwa kesho salama ya nchi yetu, halina mpango wa kuwa jeshi la uvamizi. Jeshi letu la JWTZ, asema Samia, halina mpango wa kuwa jeshi la uvamizi. Ukurasa wa 4 wa Majira kuna undani wa habari hiyo. Lakini habari hii pia tunaikuta katika gazeti la Uhuru, ukweli daima, wao waandika Rais Samia kuboresha zaidi JWTZ, lengo kwenda mabadiliko ya teknolojia na kuwa na vifaa, zana, mikakati na mbinu za kisasa. Asisitiza litaendelea kulinda amani ya nchi na kuhimiza majirani kudumisha amani katika nchi zao. Awapongeza makamanda wapiganaji wastaafu waliopo kwa utumishi bora na moyo wa kizalendo. Wao wameandika hivyo. Tutamatishe katika kukamata wa Machinga, sauti ya wanyonge. Wao wasema miaka 60 ya JWTZ, Dr. Samia asema jeshi halina mpango wa kuvamia, asema linaendelea kuwa jeshi la ulinzi na jeshi na si jeshi la uvamizi, hatuvamii nchi yoyote na halina mpango huo. Aeleza limekuwa jeshi la ukombozi na kioo katika harakati za ukombozi Afrika. Akumbuka jeshi lilivyopambana na madai matatu katika taifa. Na katika habari picha namuona Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akizindua kitabu cha miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ jana katika uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam, ambapo ilikuwa maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi JWTZ jana Septemba mosi. Unakumbuka bwana, hapo awali kabla bwana Uncle BK.
Yeah.
Yes, kabla ya kuwasilishwa kwa ile ripoti ya vita vya Kagera vile 79 pale.
Ndio.
Siku ya mashujaa pia ilikuwa inaadhimishwa katika siku hii ya Septemba mosi.
Ndio.
Sasa baada ya kuwasilishwa kwa ile ripoti, basi siku ya mashujaa ikabaki kuwa tarehe 25 mwezi Julai na tarehe mosi mwezi Septemba ikawa ndo siku ya ikaendelea kuwa hivyo hivyo siku ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Miaka 60 ya jeshi hili, Samia asema halina uvamizi, lakini pia halina mpango wa kuwa la kuvamia nchi yoyote ile. Miaka 60 ya jeshi, mjomba.
Yeah. Yeah, kwanza tujipongeze kama taifa. Miaka 60 ya Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ imekuwa ni miaka yenye mafanikio sana. Tukianzia awali huko nyuma kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, anapaswa sana kukumbukwa na kupongezwa kwa sababu alikuwa ni muasisi wa taifa hili, lakini pia alitutengenezea jeshi imara ambalo mpaka leo tunajivunia. Tukumbuke kwamba majaribu ni mengi sana ambayo tumeyapitia ndani ya hii miaka 60 ambayo jeshi la wananchi Tanzania linajivunia. Mambo yalikuwa mengi, majaribu yalikuwa ni mengi, lakini viongozi wetu wakitanguliwa na baba wa taifa na marais wote ambao wameweza kupita na mpaka huyu wa sasa wa awamu ya sita wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba jeshi letu linakuwa imara katika kulinda mipaka ya nchi yetu, lakini pia limekuwa ni msaada kwa baadhi ya nchi jirani kuweza kuweka mambo sawa. Kwa utaona ni namna gani kwamba tumekuwa na jeshi bora, na ndio maana tunajivunia amani tuliyokuwa nayo katika taifa letu, kwa sababu imechagizwa na kuwa na jeshi bora la kulinda amani wananchi na taifa na mali zao. Kwa utaona ni kwamba ni miaka 60 ambayo tunapaswa kujivunia sana, lakini kama Watanzania tunapaswa kuwa wazalendo na kuweza kuwapa nguvu wakati wowote ili jeshi letu la wananchi Tanzania JWTZ, kwa sababu wanaifanya kazi kubwa sana, na tumpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweza kuona sasa haja ya kuweza kufanya jeshi bora zaidi na imara zaidi kwa teknolojia ya kisasa, kwa sababu unajua dunia inakwenda kasi sana na sasa hivi tuko dunia ya kidigiti ama kidigitali. Kwa tunapaswa pia na jeshi letu liongeze spidi katika muktadha huo. Kwa mimi naamini Tuna kila sababu ya kujivunia na kulipongeza jeshi letu la JWTZ kwa kuweza kutimiza miaka 60 yenye mafanikio.
Miaka 60 ya jeshi letu, Victor, lilipotoka, tulipo na tunakoelekea.
Yes, na ni vizuri kukumbuka tulipotoka. Maanake ukitaka kufahamu zaidi unapokwenda lazima ukumbuke tulikotoka ni wapi.
Ukumbuke ulikotoka.
Wewe ni Mswahili, adidu rejea eh?
Hadi tutarejea. Yes. Anko bado umeongea kitu kikubwa sana. Unajua leo hii tunalo jeshi la wananchi wa Tanzania, lakini tunapaswa kuiangalia historia adhimu iliyotukuka juu ya jeshi la wananchi wa Tanzania. Lilitoka wapi mpaka hapa tulipo, mafanikio yake, na ni jeshi la kupigiwa mfano barani Afrika na duniani kwa ujumla kulingana na mshikamano wake, lakini pia juu ya mambo anuai ambayo imekuwa likifanya jeshi letu katika kuhakikisha tu katika ulinzi wa mipaka ya Tanzania, kuchagiza katika dhana ya kuleta maendeleo ambayo tutakuja kuangalia taratibu katika historia ambayo tunakuwa tuna dadavua na kuiangalia katika upana wake. Zamani kabla tujakuwa na jeshi la wananchi wa Tanzania, tumewahi kuwa na jeshi miaka ya nyuma kwa kabla tujapata uhuru, tulikuwa na ile Kings African Rifle kwa maana ya KEA. Wazee ambao walikuwepo miaka hiyo wanaweza kukumbuka, japo wanaweza kabla ni wachache sana katika
Kina Mzee Thani Mahmud wanaikumbuka vizuri.
ni zamani kweli kweli. Hiyo KEA ambayo ilikuwa ni mchanganyiko wa vikosi mbalimbali vya kijeshi kutoka katika hizi nchi za ukanda huu wa Afrika Mashariki ambao walikuwa wakitawaliwa wakati huo na Muingereza, wakatengeneza hiyo Kings African Rifle ambayo ikawepo, hicho ni kikosi kikawepo ama jeshi hilo ambalo likawepo.
Life.
Kwa hiyo tulipokuja kupata uhuru kabla tunaelekea kupata uhuru tukawa na hiyo Tanganyika Rifle. Tumekuwa nayo Tanganyika Rifle mpaka mwaka 64.
64 pale.
Mnamo mwaka 1964 ilitokea kidogo, unaweza kusema kama ni zorba ya hapa na pale mwaka 64, na ilianzia katika kambi ya Korito. Nafikiri nikisema kambi ya Korito unaweza kana ukawa upati vitu vizuri. Kambi ya Korito kwa sasa lile eneo pale panaitwa kambi ya Korito, sasa hivi panaitwa Lugalo. Lugalo. Zamani palikuwa panaitwa Korito.
Korito.
Hii neno Korito imetokana na jeshi letu la wakati huo, hiyo Tanganyika Rifle lilikwenda katika mapigano yale yalifanyika Ethiopia. Pale Ethiopia kuna sehemu panaitwa Korito. Kwa hiyo kile ni kama kikosi maalum kilikwenda pale kikafanikisha kikapata ushindi dhidi ya Waitalia ambao tulikuwa chini ya bado jeshi na mchanganyiko na Waingereza.
Kikaeka kambi pale.
Ukaenda pale tukapata ushindi mkubwa. Sasa katika kuenzi pale pakaitwa Korito, kukumbuka yale yaliyofanyika pale katika nchi ya Ethiopia dhidi ya Waitaliano pakaitwa Korito.
Korito.
Si umeanza kunifahamu vizuri? Sasa baadaye tulipotengeneza jeshi letu wenyewe la kizalendo, maana jeshi letu linaitwa Jeshi la Wananchi
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
nchi wa Tanzania, si umeelewa? Maanake ni Watanzania wenyewe ndio ambao wametengeneza jeshi.
Jeshi hilo.
Sasa hawa ni wazalendo ambao bila kujali dini, kabila, rangi wala jambo lolote, wanaunganishwa na uzalendo wao kwa taifa lao.
Kabila, rangi,
Na sifa ya kuwa mzalendo ni kutanguliza taifa mbele.
utaifa mbele.
Yaani taifa ndo linakuwa la kwanza, ndo kinafata kitu kingine. Sasa hiyo ni sifa ya kuwa mzalendo.
Uzalendo.
Ndio maana hawa wanaounda jeshi letu ni wazalendo kweli kweli, na wanapitia kwenye michakato na mchujo imara kupata huo uzalendo ambao umetukuka. Sasa ili kupaita, tukabadilisha jina pale tukapaita Lugalo. Lugalo ni kuenzi namna ambavyo Wahehe, moja kati ya kabila ambalo liliweza kupigana katika vile vita vya wakati huo vya ukombozi dhidi ya Wajerumani. Tunakumbuka Wahehe dhidi Zeranski, kama namkumbuka vizuri, kama nakuwa nimekumbuka jina lake vizuri, alikuwa ni Mjerumani. Wahehe waliweza kupambana kwelikweli wakiongozwa na Chifu Mkwawa. Sasa katika yale maeneo yao ama ngome, ukienda Iringa kuna sehemu paitwa Lugalo, ilikuwa ni miongoni mwa ngome za kujivunia za Chifu Mkwawa.
Lugalo,
Kwa hiyo kwa kuheshimu juhudi zake na juhudi zile ambazo zilifanyika, ile kambi ikabadilishwa jina ikaitwa Lugalo kutoka Korito.
Lugalo.
Nafikiri umeanza kuona sasa hiyo picha jinsi ilivyo.
Hiyo picha, yes.
Sasa tukirudi kwa jeshi letu baada ya kuundwa kwa wakati ule mwaka 1964 ilikuwa Septemba mosi, mpaka leo ni miaka 60 sasa. Lakini yapo mafanikio mbalimbali ambayo tumekwisha yapata kama jeshi na Watanzania kwa ujumla. Moja ilitokea ni kama jambo lililotengeza sintofahamu. Wazee wetu wanakumbuka miaka 78 ikatokea Nduli Idi Amin akavamia mipaka ya nchi yetu, na baba wa taifa Katika hotuba ambayo inatajwa ni miongoni mwa hotuba iliyosisimua zaidi, ikizungumza namna ambavyo tulivyokuwa tumevamiwa na sisi kama Watanzania tunapaswa kusimama imara, akionyesha nguvu kwamba tunayo, lakini pia nia thabiti ya kuonyesha kwamba tunao uwezo wa kumchapa, kumchakaza, tunao uwezo huo.
Tunayo.
Na sisi sababu vijana tumesoma katika historia kwamba wazee wetu walishikamana vizuri pamoja na jeshi letu la kizalendo wakamtokomeza mwaka 79, vita ikawa imetamatika na sisi tukawa tumepata ushindi mkubwa. Sasa ukiondoa hayo na kushiriki katika mambo mbalimbali ya ulinzi na usalama katika nchi mbalimbali, jeshi letu pia limeshiriki katika ukombozi wa nchi mbalimbali barani Afrika ama kuwahifadhi wale watu ambao wanapigania haki za msingi za Kiafrika.
Yes.
Tumefanya hivyo. Kwa tunayo heshima kubwa ambayo imetukuka. Kwenye upande wa maendeleo, umesoma hapo kwenye gazeti G14 kwamba mambo makubwa matatu, maadui wakubwa watatu ambao baba wa taifa aliwatambulisha. Adui ujinga,
Ujinga, umaskini na
Umaskini
umaskini na maradhi.
maradhi.
na maradhi. Yes.
Jeshi letu ukizungumzia kwenye eneo la ujinga linazo shule kadhaa, shule mbalimbali ambazo zinasimamiwa katika misingi ya jeshi limeanzisha hizo shule zinasimamia. Maana yake ukiondoa katika haya mambo mengine ambayo nimezungumza, jeshi linashiriki katika kusukuma zile ajenda za nchi na kutafsiri kwa vitendo. Sio, umeelewa? Ukiacha katika ile eneo la ulinzi wa mipaka yetu kijiografia, jeshi linasukuma zile ajenda za nchi, ndio maana linazo hizo shule.
Yes.
Ukija kwenye upande wa umasikini, jeshi lina form vijana, linawafundisha vijana kuwa wazalendo, kuwa jasiriamali kupitia JKT.
Kuwa wajasiriamali.
Pia vijana wanaandaliwa, wanakuwa bora zaidi.
Yes.
Sijui umenifahamu vizuri. Ukizungumzia juu ya afya, maradhi, jeshi lina
Maradhi.
Lina kitengo
vitengo mbalimbali, na unazungumza nazo hospitali na vitengo vya uokozi na vitengo mbalimbali katika jeshi letu la wananchi wa Tanzania.
vya uokozi.
Kwa hiyo mimi